إنما الأعمال بالنيات.
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وإخوانه وخلانه ومن سار على نهجه واكتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، tuanze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na rehema na amani yake zimshukie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ilikuwa ni mwaka wa 7 baada ya utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si mwaka wa 7 baada ya hijra, bal mwaka wa 7 baada ya mtume kwa mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa bado yuko Makka, na mpaka sasa Makuraish ambao walikuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakipinga risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walijaribu kila namna ya kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Anfal: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yukhrijuka au yaqtuluk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Walianza kumjia Abu Talib, mjomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Abu Talib, itakuwa ni bora ukimzuia Muhammad aache kuisambaza risala yake, awache kusema yale maneno ambayo amekuja nayo. Hawakuweza kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaamua wamtoe Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi awatoe masahaba kadhaa wafanye hijra upande wa Habasha, lakini walishindwa, hawakuweza kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikafika wakati wakamwadhibu Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Kuna masahaba radhiallahu ta'ala anhum waliadhibiwa sana kama Khabbab, Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, Bilal radhiallahu ta'ala anhu. Baada ya haya yote, hizi strategies zote, ilipofika mwaka wa 7 wa utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaamua wamkate Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, wamboycott kabisa. Na ilikuwa sio Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, familia yake Banu Hashim waliokuwa kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam nao kimpigania. Ikiwa bado Banu Hashim hawajaingia Uislamu, lakini walikuwa wakimhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaamua wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, bibi yake Khadija radhiallahu ta'ala anha, Abu Talib, mandugu wa Ali radhiallahu ta'ala anhu, yani vijana wa Abu Talib, Banu Hashim mzima, na pamoja na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokubali Uislamu, walikatwa wakaingizwa katika nafasi ndogo sana katika sira hii. Nafasi yaitwa kama Shi'b Abi Talib. Waliokata masahaba Banu Hashim na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda usiokuwa chache. Ilikuwa si wiki moja, ilikuwa si mwezi moja, approximately miaka miwili na nusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapati chakula, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapati kitu yoyote kula. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum waliteseka, ikiwa wanakula vitu chache ambao walikuwa wakifikishiwa na watu wao, ikiwezekana watu kuwafikishia wakati wa usiku. Vilio za watoto zilienea katika Shi'b Abi Talib miaka miwili.
Khadija radhiallahu ta'ala anha, sababu ya vitu viliofanyika katika Shi'b Abi Talib ndio ili lead mpaka afariki. Baada ya miaka miwili na nusu, kuna watu watatu wa Quraysh ambao walikuwa si Waislamu, Zubair bin Abi Umayya, Mut'im bin Adi na Abu al-Bukhtari, wakaamua haya mateso yametosha. Haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa si Muislamu, Zubair alikuwa si Muislamu, Mut'im alikuwa si Muislamu, waliona haya mateso hayakubaliki, wakapatana usiku moja baina yao, wakafanya mashwara, wakasema kesho tukifika katika parliament ya Makuraish, na ilikuwa parliament yao ikifanyika katika Kaaba, wakasema mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuongea. Zubair alisema, na nitasema kwamba hii boycott imetosheleza, haiwezekani Banu Hashim wakufe njaa na sisi kama Makuraish, na Banu Hashim pia walikuwa ni Quraish, miongoni mwa kabila za Quraish ilikuwa ni Banu Hashim pia, Banu Adi pia ilikuwa ni miongoni za kabila ya Makuraish. Asubuhi ulipofika, Zubair na Mut'im wakafanya tawafu ya Kaaba, na tawafu pia ilikuwa ni ibada katika ibada za jahiliya, walikuwa watu pia wakifanya tawafu. Baada ya tawafu akasimama akasema, ya ayuha ya ahla Makka, enye watu wa Makka, mnajua Banu Hashim wamekatwa, wameboikotiwa almost 2 years. Anut'im wa nashba wa Banu Hashim yamutu halka, itakuwaje sisi tukubali kama Banu Quraish, kama watu Makka, watu wa Makka, tukubali mandugu zetu wa Banu Hashim wakufe njaa na sisi twala tukishiba? Anat'am wa nashba, tule na tushibe, wa Banu Hashim yamutu halka, yamutu jawa, Banu Hashim wakufe njaa, haiwezekani. Mut'im bin Adi akasimama akasema, mimi nitakuwa mtu wa kwanza wa kuikata hiyo agreement ya kuboycott Banu Hashim. Ilikuwa ni risala ndogo ambayo imeandikwa ikabandikwa katika ukuta ya Kaaba ndani. Abu Jahl akasimama akasema, anta kadhib falan taf'al, haiwezekani ndio tutafanya hivyo. Mut'im akasimama akasema, hapana, itafanyika. Abu al-Bukhtari akasimama akasema, hapana, tutaifanya. Na mwingine akasimama, wakashindwa. Zubair bin Mut'im, Zubair bin Abi Umayya na Mut'im bin Adi wakaingia Kaaba. Walipoingia ndani ya Kaaba, hiyo agreement iliyokuwa imebandikwa katika ukuta ya Kaaba wakapata imekulwa yote na siafu, illa qaul bismillahir rahmanir rahim, illa qaul bismillah. Walikuwa wakiadhibu watu kwa jina ya Mungu subhanallah, kwa jina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tactics na strategies ya wanaoadhibu Waislamu haujabadilika. Katika kizungu tunasema history repeats itself, historia hujirudia. Leo nikiwa mbele yenu tukiongea, genocide ya Gaza imekuwa almost 2 years. Baada ya mwezi moja Septemba itakuwa ni 2 years. Na huu mwaka waumini wenzetu, mandugu zetu, watoto wetu, wababu wetu, wamama wetu wamekatwa, wameboikotiwa, wanakufa njaa. Sote tumeona zile picha ambazo zimeenea katika social media. Wameona mtoto mdogo ribs zake zimetoka from mwili yake. Wameona mama amemshikilia mtoto, amebaki mifupa peke yake na ngozi iliyofunika hayo mifupa. Mashavu za watoto zimetoka, zimeprotrude. Chakula ya watoto haiwezi wafikia hospitalini, madawa haiwezi wafikia, wamekufa njaa. Mimi nataka niulize swali moja, swali aliyouliza Zubair wakati alipoivunja boycott ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa, akasema anat'am wa nashba wa Banu Hashim yamutu halka. Mimi nawauliza, anat'am wa nashba wa ahlu Gaza yamutu halka? Sisi tule Tushibe, tulale kwa amani na mandugu zetu Gaza wakufe njaa? Jiulize hiyo swali. Je, Zubair aliyekuwa ni Quraish wa Makka alikuwa miongoni wa watu wa jahiliya, alikuwa si Muislamu. Mut'im bin Adi miongoni wa Makuraish, miongoni wa mushrikin wasiosilimu. Je, wao wana utu zaidi ya Waislamu, zaidi ya umma bilioni 2? Sisi kama Waislamu, iwe ni Kenya ama iwe ni ulimwenguni, tumeshindwa kufikishia watu wa Gaza chakula, tumeshindwa kuwasaidia watu wa Gaza. So swali ni, sisi kama Waislamu, wajibu wetu kwa ahl Gaza, kwa watu wa Gaza ni nini? What is your responsibility? What is your obligation with regards to people in Gaza? Hiyo ni swali kila Muislamu lazima ajiulize. Manake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kila mtu siku ya kiyama ataulizwa. Wewe utaulizwa individually mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile Allah anasema wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda. Siku ya kiyama kila mtu atamjia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala one on one, individually, peke yako. Tutaulizwa, ulikuwa ukiona katika social media yale ambao watu wa Gaza walipitia, walifanyiwa, vile waliuliwa, vile waliuawa, vile walibombadiwa. Wewe kama Muislamu ulifanya nini? Wewe kama binadamu ulifanya nini? Je, huko na utu? Kila mtu ataulizwa na kila mtu atajibu kulingana na uwezo na kadri yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuuliza kulingana na kitu ambayo ilikuwa nje ya kadri yako. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Watu wengi kama Waislamu, sisi Waislamu wengi wetu wanasema hakuna kitu ambacho tunaweza fanya kuwasaidia watu wa Gaza ila dua. Hayo si ukweli kabisa. Kuna mengi tunaweza fanya, kuna mengi mimi naweza fanya, kuna mengi wewe waweza fanya. Nataka leo niongelee in almost 3 ama 4 points, nukta 3 ama 4, wajibu wetu kwa ahli Gaza ni nini? Number 1, kitu ya umuhimu kabisa, awareness, to create awareness. Na awareness mtu ana create kivipi? Sote tunajua, sote tunatumia social media. Hakuna ambaye anaweza sema atumii WhatsApp. Wale ambao wako hapa Ijumaa leo, wengi wetu tunatumia Facebook, wengi wetu tunatumia TikTok, wengi wetu tunatumia Twitter, wengi wetu wanatumia Instagram. Haya platform zote za social media, sote tupo, sote tumo ndani yake. One of the best ways to create awareness ni kuitumia social media as a tool. Na one of the most powerful tools to create awareness ni social media. Last year wakati ya finance bill tuliona Wakenya vile walitumia social media effectively, mpaka finance bill ilirejectiwa. Je, sisi kuhusiana na mambo ya Gaza, na imekuwa almost 2 years hatuwezi tumia social media. Wengi wetu vijana wengi sana Waislamu wako na social media, wengi wako na followers wengi sana, wamepost kila kitu. Wengi wetu tunapost vitu ambazo ni haram, wal iyadhu billah, Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe, lakini hawajawahi ongelea ama kupost ama kuandika maandishi ama kuandika chochote kuhusiana na watu wa Gaza. Hakuna tool ambayo ni more powerful than social media ikija ku create awareness. Wewe sahi kama Muislamu umepata kuwaona haya picha zote na video za watu wa Gaza vipi? Through social media. Ukitumia social media, you are a voice for the voiceless. Haiwezekani sauti yao watu wa Gaza ikanyagiwe na sauti yetu pia sisi ambao tuko liberated, tuko free, pia sisi tukanyagiwe. Lazima utumie sauti yako. Ukifanyiwa kitu leo, ukiona dhulma ambayo inafanyika nje, the first thing utafanya utatoa simu uchukue video. Mbona huwezi tumia social media uongelee mandugu zetu ambao wanateseka, wamedhulumiwa Gaza? So social media is extremely powerful. You must use your voice. Lazima uongee, you must speak. Na hakuna mtu ambaye anaweza kusimamisha from kuongea. So ku create awareness ni kitu muhimu sana, na one of the best ways ku create awareness ni kutumia social media. Watu wengi husema social media hakuna vile inaweza. Subhanallah, kuna propaganda nyingi sana Maisraeli hu create na hufabricate uongo ambao wanaeneza mbele ya watu through social media. Ni users kama mimi na wewe tukipost tunatackle hizo propaganda. Hizo war propaganda zinatakuliwa na watu ambao wanatumia social media. Many times tumeona wanaweza sema kitu kuhusu Uislamu, kitu kuhusu Magaza, kuhusu madaktari wa Gaza, kuhusu journalist wa Gaza, ambao ni uongo mtupu. Lakini ukitumia, ndio maana mtu mmoja akasema miongoni wa journalist Waislamu, kuitumia social media ni PR jihad, ni jihad ya PRs, ni jihad ya media. Kuna battle ambayo inapiganiwa katika media, katika social media, na ukikosa kuitumia narrative yao itaenea. So ni extremely important kuitumia social media. Watu wengi sana ambao walikuwa ni pro-Zionists, walikuwa wakisupport wa Israeli, ambao walikuwa si Waislamu, leo wanawasupport wa Palestina na watu wa Gaza sababu ya yale waliona katika social media. Nani alipost? Mimi na wewe tulipost, wewe ulipost. Inaweza kuwa mtu wako ambao, ndugu wako ambao unafanya kazi naye, rafiki yako ambao uko naye kazini, yeye ni mtu ambaye anasupport Israel, lakini alipoona zile post umeweka kwa WhatsApp akabadilisha maoni yake, akabadilisha rai yake. So social media is extremely powerful. Watu wamekuwa Waislamu sababu ya yale wameona from watu wa Gaza, thabati yao, sabri yao, kustahamili kwao. Wameona hizi clips zote katika social media, watu wakakuwa Waislamu. Subhanallah. Na mumeona hizi clips. So engagement in social media ni muhimu sana. So hiyo number one. Number two, almuqataa. Kuboycott zile kampuni ambazo zinashirikiana ama ziko na association na Zionists na watu ambao ni Maisraeli, watu ambao wanadhulumu Waislamu wetu. Waislamu wengi wanasema muqataa haina uhusiano yote na Waislamu. Subhanallah. Yani wewe wataka mimi nikupe dalili from Quran na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yale makampuni ambazo zinahusiana na wale watu wanatudhulumu kuwakata inahitaji dalili? Subhanallah, itakuwa ni utu wetu umekufa kabisa. Kama nikiwapa mfano, uko na ndugu yako kutoka mama mmoja baba mmoja, akauawa, waliyadhu billah, Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi, but just as an example, akauawa. Yule mtu ambaye alimuua unamjua, inawezekana anaishi karibu na wewe, labda ni mtu wa kibra pia. Wewe ukimwona rafiki yako mwingine akinunua kwa duka ya yule jamaa ambaye alimuua ndugu yako, utakubali? Utamwambia rafiki yako uona support yule jamaa aliua ndugu yangu? Similarly, kuna yale makampuni ambazo ziko heavily associated na Zionists na Maisraeli. Kuna yale makampuni ambao wanawapa pesa ama wanawapa services zao clearly, na tunajua. Itakuwaje wewe kama Muislamu unatumia products ama services za hizo makampuni na unajua part of hiyo pesa itaenda kuwaua watu wa Gaza? Watu wengi husema haiwezi make any difference, hakuna tofauti kabisa, ni shilingi 100 peke yake ama 1000. Mimi nakuuliza swali kama Muislamu, kama mu'min, wewe utakuwa radhi hata kama ni shilingi 10 yako iende itumiwe kuwaua mandugu zako ambao ni Gaza? Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza kuhusu hata hiyo shilingi 10. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, na'am, lakini tunafanya yale ambayo tunaweza. So ni responsibility yetu na jukumu yetu kama Waislamu kufanya research, kutafuta yale makampuni ambao wana support Maisraeli, wako associated na hao Maisraeli, na uwa boycott. Na there is nothing uta lose. There is nothing uta lose kabisa. Na iko na athari. Wewe mwenyewe ukisearch, ukitype leo baada Jumaa, na nataka kila mtu afanye homework. Nendeni nyumbani baada Jumaa na musearch what are the effects of boycotting Israeli companies. Itakuwaje rais wa United States Trump aambie states zingine katika nchi yake, mkiboycott kampuni za Israel mimi nitawafine?
Ikiwa boycotting haina athari, kwa nini unaogopa? Ikiwa boycotting haina athari, kwa nini unaogopa? That is economic sabotage, which is a strength that we have as individuals. Na inafanya kazi. Umeona makampuni zikicrash, zikikuwa bankrupt, sababu ya juhudi yako na yangu. So sote lazima tufanye hivyo. Hiyo ni masuli yako kama Muislamu. Number 2. Number 3, kitu muhimu sana ni dua. Na mimi sisemi dua nyuma ya imama akiswalisha fajr amefanya qunutu ukasema amin. Hiyo pia ni dua sawa. Lakini mimi naongelea yale dua ambao unaamka wewe mwenyewe asubuhi mapema kabla fajr, katika musalla yako ukisali tahajjud na qiyamul layl, ama ukiwa pahali isolated nyumbani ama kokote, umelia na from the depth of your heart ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awatoe wenzetu ambao walioko Gaza from dhulma ya Maisraeli. Wewe unaweza pata dua, unaweza pata clip ya dua ukasema amin. La, mimi naongelea dua ambayo iliyotoka moyoni mwako, machozi yakakutoka sababu ya watu wa Gaza, sababu ya yale uliyoona. Ni mwisho mwisho ilikuwa lini tuliofanya dua kama hizo? Na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuja definitely, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawapa kila mtu miongoni wetu imtihani. Sisi tunatestiwa, wakiwa watu wa Gaza pia wakipitia mitihani zao, test zao, pia sisi tunatestiwa. Je, wewe utamfanyia ndugu yako dua? Je, utasimama naye? Yawezekana siku ya kiyama ukifika, yule mtoto ambaye aliuawa atakuwa ni shahid mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aseme huyu ndugu yangu Muhammad, ndugu yangu Saleh, ndugu yangu Idris wa kutoka Kibra alinifanyia dua katika usiku ama mchana, ya Allah alilia, akaitumia social media, akaiboycott, ya Allah mimi nashuhudia alisimama na mimi muingize janna. Manake wakati siku ya kiyama kuna watu ambao watakuwa witnesses, shuhada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema antum shuhadaullahi ala al-ardh. So dua ni kitu muhimu sana, lakini dua bila actions ni pointless. Unahitaji dua just as much as unahitaji actions. Dua na actions huwa zinaenda pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Tulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ghazwa ya Badr, vita vya Badr, alifanya dua na akapigana. Hakufanya dua akibaki Madina, alifanya dua na akatoka nje akapigana. Walikuwa less in numbers, lakini alifanya yale ambayo anaweza, na iliyobaki akamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima sisi tufanye dua na tufanye yale ambayo tunaweza, na yaliyobaki tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo maana sahihi ya tawakkul. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha al-jalil al-azim li wa lakum min kulli dhanbin wa khati'atin fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Nukta ya mwisho ndugu zangu Waislamu, adamu qat'i ar-raja 'an Allah subhanahu wa ta'ala, adamu al-ya's, kutokata tamaa na matumaini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni khasla ya waumini. Wanaokata tamaa ni khasla ya makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala asema innahu la yay'as min rauhillahi illa alqaumul kafirun, wale ambao waliokafiri baada haki kuwajia, wao ndo watakata tamaa na matumaini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma almu'min daiman he never loses hope at every given moment. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa watoto mandugu zetu Gaza, atawapa nusra la shak, na lazima hiyo iwe ni kitu ambao unaamini qat'iyan with certainty. Nusra Allah subhanahu wa ta'ala itakuja with or without us. Allah subhanahu wa ta'ala asema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Katika suratul Qasas asema Allah subhanahu wa ta'ala asema wanuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun.
Katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu kupitia shida namna hii, watu kupitia shida kama shida wanaopitia Ahl Gaza, ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala awafanye aimma, models of faith, awafanye aimma, leaders of faith. Watu wanaoona wanaokubali Waislamu, Allah ashawafanya aimma. Annamunna ala alladhina istud'ifu fil ardh, tuwapatie favor zetu wale waliodhulumiwa katika hii ardhi. Wanuriya Fir'auna wa Haman, na tutawaonesha Fir'aun na Haman wa junudahuma, na jeshi yao, na tuwaoneshe Israeli, Amerika na majeshi yao. Ma kanu yahdharun, yale ambao walikuwa wakiogopa. So nusra Allah subhanahu wa ta'ala itakuja. Ni sisi to take part in that na kusimama nao na kuwasaidia tunavyoweza. Ukipata kuna organization ambao wanachangia Gaza pesa, tuma hata kama ni shilingi 100, tuma hata kama ni shilingi 10. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii quantity, anaangalia quality. At least umefanya ile unaweza. Kumbukeni, kila mmoja wetu ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mlifanya nini kuhusiana na masala ya Gaza? Kila mmoja wetu ana masulia, kila mmoja wetu ataulizwa. Na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufanye miongoni wa Waislamu ambao hawakufanya chochote kuhusiana na masala ya Gaza. Silence is complicity, vile wazungu wanasema. Silence is complicity. Ukinyamaza then umewasupport Maisraeli dhidi ya mandugu zetu Gaza. هذا فصلوا وسلموا على من أمركم ربكم بالصلاة والسلام عليه، فقال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في السودان. اللهم انصر إخوان المستضعفين في فلسطين عامة وفي غزة خاصة. اللهم امنحهم الثبات والنصر والتمكين والعزة. اللهم ارحم بعضهم واجبر كسرهم وتول أمرهم وأمن خائفهم وأطعم جائعهم واكس عاريهم. اللهم إنهم حفاة فاحملهم، وعراة فاكسوهم، وجياع فأشبعهم. يا ناصر المستضعفين، يا ولي المؤمنين، اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتهم وقلة حيلتهم وهوانهم على الناس. اللهم عليك بالصهاينة المحتلين الظالمين الغاصبين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وفرق بين كلمتهم ودمر أسلحتهم واجعلهم عبرة للمعتبرين. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اشدد وطأتك عليهم واجعلها عليهم سنين كسني يوسف. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، أنت قلت وقولك الحق المبين، ادعوني أستجب لكم. فهذا دعاؤنا لإخواننا المستضعفين كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا لله قانتين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.